Mungu anamwambia neema yangu yatosha. Nataka nikwambie, wakati mwingine kumtumikia Mungu inaweza ikawa sio rahisi. Wakati mwingine kumtumikia Mungu inaweza ikawa ni ngumu sana. Wakati mwingine tunahitaji tu neema ya Mungu ili kuamka tu asubuhi. Sababu kuna mtu hana uhakika kama akilala ataamka. Kuna watu hivi tunavyoongea wamelala hospitali mahala, hawana uhakika kama wataamka. Na wengine ndugu zako, wale wenzangu wanaofanya kazi hospitali wananielewa sana ninachokisema. Paulo anamlilia Mungu, Mungu anamwambia neema yangu inatosha. Neema yangu yatosha. Neema yangu yatosha. Kwenye kumtumikia Mungu, Paulo anasema mimi nimepata mateso ya kila aina. Alipigwa bakora, anapigwa kwa bakora Paulo huyu. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 25. Nianzie kwenye mstari wa 23. Wao ni wahudumu wa Kristo? Paulo anauliza, je, hao wanaonipiga vita mimi sio wahudumu wa Kristo? Mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Yaani jamaa unapigwa mtu mzima mapigo 39 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tano. Wale wataalamu wa hesabu mnisaidie kuhesabu. Hii mijeledi au bakora zilikuwa ngapi? 39 mara 5. Unapata ngapi pale? 45, 15, karibia viboko 195. Chapa mtu mmoja, yani amepigwa viboko kama 190 na hivi. Na ni bakora, wakati mwingine wanatumia mijeledi. Lakini lengo ni nini? Kwa ajili ya Kristo. Anasema mara tatu nalipigwa kwa bakora, kwa mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Jamaa anakaa kwenye bahari katikati ya maji siku tatu. Katika safari mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa kwa taifa langu, watu wake mwenyewe wanataka kumuua, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za majangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu wa uongo. Ya kwamba watu wengine wanajifanya na sisi tumeokoka, lakini kazi yao kukatisha tamaa, kuwakimbiza watu kanisani, kuwavurugia. Ukianza tu jambo, wajamaa wako pale kwa ajili ya kuharibia, ndugu wa uongo. Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi, bagairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya maskani makanisa yote. Paulo anawaambia, yaani kusanyiko la mambo haya kama makanisa na nyie mtarajie kuyapata. Najaribu kuwaza tu. Hebu mwangalie mwenzako mwambie, hivi wa hivi yumo kweli yumo? Kwa sababu kidogo tu mtu ameshakimbia. Kanisa ile halina upako, yuko pale.
Akinywa mafuta pale anasema mafuta hayafanyi kazi. Akipewa chumvi, chumvi hazifanyi kazi. Unataka nini wewe? Uchape viboko kama Paulo? Wameenda mpaka makanisa ya kuchapa viboko, mengine ya kukanyagwa tumboni, mengine ya kulishwa wale ni mchwa chungu, wale wadudu mnaambiwa kichuguu leo kuokota, kutafuna hayo ndio imani. Wengine kutafuna majani, mmekula mpaka mijusi. Wanatafuta nini? Paulo anasema bagairi ya mambo haya, yani mkusanyiko wa mambo haya yote yanatakiwa yawapate wenye kanisa, ya wakanisani, wahubiri wa Injili. Sisi tunayo neema ya Mungu. Haya walishayapata, sisi hatutayapata tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Anaendelea tena kidogo, anasema ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Anamaanisha tu akiona watu ambao wana matatizo na yeye anajishusha, anaingia kwenye matatizo yao. Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Kwa sababu yaani ukiwakwaza, Paulo anakaa upande wao. Ikinibidi kujisifu, nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. Mungu Baba wa Bwana Yesu aliye mtukufu hata milele anajua ya kuwa sisemi uongo. Huku Dameski, liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Wadameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Why? Mkuu wa mji liwali ameagiza milango yote kwenye mji ifungwe ili wamuue Paulo. Lakini Paulo akapata tu watu wakamteremsha kwa kikapu nyuma ya ukuta, hakuna mlango. Akitoka pale jamaa anaenda kuambia watu Yesu anaokoa. Yesu mliyemsulubisha, Mungu akamuinua akamkirimia jina lipitalo majina yote. Paulo aliambiwa tu neema yangu yatosha. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie neema yangu yatosha. Mwambie neema ya Mungu inatosha. Hakuna mtu kwenye kizazi hiki ambaye alishawahi kufanya au atakayefanya huduma kwa ugumu kama Paulo. Utaona watu wengi wanatoa shuhuda kwamba nilivyookoka familia yangu wakanifukuza nyumbani. Lakini Paulo sio tu kufukuzwa nyumbani, yaani hata wale ndugu wa uongo wakimwona wanataka kumuua. Akienda kwenye mji akitoa pepo anachapwa viboko sokoni, akifungwa gerezani anamsifu Mungu. Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu wewe, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu. Usiku wa manane, na wengine wapo wanamsikiliza. Kuna watu ambao wenyewe wana matatizo lakini walishakata tamaa, hata kujiombea hawawezi. Alafu na wewe mwenye neema ya Mungu upo, hauwasaidii. Kuna siku inakuja kanisa litadaiwa. Baba fika mbinguni hautaji kusema sana. Eti mume wangu alikuwa ananipiga nisiende kanisani. Anaulizwa, hey, alikupiga mara ngapi? Kama mara mbili mara tatu hivi. Alikuwa anatumia nini? Fimbo kama hii hapa. Baadaye wanakuletea bakora aliyokuwa anatumiwa kupigiwa Paulo. Wanakuuliza kama ingekuwa ni kama hii ningekufa kabisa. Sasa haujafa. Wewe ulijitahidi tu ukabaki umeokoka. Nenda kakae kule kifuani kwa Ibrahimu, hakuna maskani yako. Paulo sasa, wengine wachungaji tutakuwa tunajihurumia pale. Kwa kweli baba, mimi nilipigwa. Paulo anakuja hapo, anauliza, wewe ulishawahi kushushwa kwenye kikapu? Anakuwekea kafilamu hivi, unaona jinsi walivyokuwa anamuinda, unaona watu wakiwa wanamshusha kwenye kikapu. Alika tu, Yesu anaokoa. Unawaza wewe Paulo, kama ni wewe si ungeacha kabisa. Kwanza wametishwa watu, hata sio kupigwa. Siku hizi na mama Baba, mimi siji ibadani kwa sababu mume wangu aliniambia nikikuona tena umepeleka hiyo miguu uko ufufuo na uzima nitakukata hiyo miguu. Ukaanza kuikata miguu wewe mwenyewe kabla hata hajakukata. Lakini wale waliosimama, waliotishwa, nitakupiga risasi, wapo tu. Anaambiwa inaonekana huyo askofu wako amekuloga. Nitakuja siku moja nikufukuze uende kwa huyo askofu wako. Anasema, kwani kuna shida gani? Wapo na nyumbani wanakwenda. Duniani kungekuwa hakuna taabu, Daudi asingaliandika nalikulilia siku ya taabu yangu, ukanisikia na kuniokoa na shida yangu. Kama duniani wokovu ungekuwa ni tambarare, kuna siku ambayo watu wangefuta andiko hili kwenye Zaburi 3, nijapopita kati ya uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kabisa kabisa kabisa. Lakini nataka ujue jioni ya leo ya kwamba kuna neema maalum ambayo wanaoipata hiyo neema, hata kama wakipita kwenye mambo magumu, huwa wanajua ukiona giza sana ujue kuna karibia kupambazuka. By the way, mwanamke akiwa mjamzito akisikia tumbo linaanza kubana na maumivu yasiyokuwa na maana, ujue mtoto anakaribia kuzaliwa. Lakini watu wa Mungu, wakati mambo yakianza kubana, tukiwa hatujui ya kwamba ndio kuna karibia kupambazuka, unayaacha yale uliyokuwa unayafanya kuwafurahisha baadhi ya watu. No, it doesn't work like that. Ni kwamba tu unapoona mambo yamebana, unamwambia Yesu, kaskazini, kusini, mashariki au magharibi, sitakuacha. Kama hili ndilo nililoitiwa, naomba neema yako. Na mimi nataka jioni ya leo tuombe neema ya Mungu ambayo inageuza mambo, neema ya Mungu ambayo itavuta msaada wa Mungu uje chini, neema ya Mungu ambayo itatusaidia tuwaze tofauti, neema ya Mungu ambayo itasababisha Mungu aone ule unyenyekevu ndani ya mtu, kwa sababu bila neema ya Mungu hakuna unyenyekevu. Kila jambo unalolifanya utawaza ya kwamba nimelifanya kwa nguvu zangu. Kawaambia, mtakapokuwa mmefika kwenye ile nchi, mtakapokuwa mmefanikiwa, mmelima mashamba na kula matunda yake, msije mkawaza ya kwamba eti nguvu zangu ndio zimenipa utajiri. Kwa nini? Alikuwa anajua tabia ya mwanadamu. Maisha yanapobadilika, akaanza kufanikiwa, anaanza kukinai, anawaza nimefanya kazi kwa bidii sana. Ni kawaida tu kukuta watu nyumba njiani, ukimwambia hongera una gari nzuri, anakuambia nimepambana. Mimi nataka nikwambie, hata kama unapambana namna gani, kama kwenye yale mapambano hakuna neema ya Mungu, utaishia njiani. Ndio vile unaona mtu anapambana, anapambana, anafikisha miaka 50 ana kila kitu. Mwaka wa 51 diagnosis, ana kisukari, ana pressure, figo zimefeli, sijui mishipa imfanyaje, cholesterol iko juu, sukari, kila kitu. Alafu anaambiwa na daktari, maisha yako yaliyobaki jitunze sana. Daktari, nifanyeje? Kunywa tu maji ya mchicha na mboga mboga. Naona kila kitu. Ona kitanda chako kizuri umekinunua milioni 3. Daktari anakuambia ununue kile kigodoro kama cha watu wa gym kile, utakuwa unakitandika chini kwenye sakafu ndio ulale pale ili mgongo unyooke. Nini? Umepambana, neema ya Mungu imeondoka. Kama kuna mtu uliyeko hapa na unayetazama video hii ukiwaza ya kwamba unafanikiwa kwa sababu unapambana, you're cheating yourself, you are a liar.
A big liar. Kwa sababu mafanikio ya mtu yasiyolindwa na neema ya Mungu ni uharibifu kwenye maisha yake. Familia inayoonekana imefanikiwa isiyolindwa na neema ya Mungu, hiyo familia baada ya muda watalia. Anayekucheka sana kwa sababu wewe leo unaonekana umevunjika vipande vipande, waambie tu neema ya Mungu inatosha. Kwa sababu wanaokucheka ni kwa sababu ya kutokujua neema ya Mungu iliyoko juu ya maisha yako, ambayo neema hiyo kesho itakapokuwa inakuinua na kukuwezesha, wao lazima walie. Kwa nini? Kwa sababu kila mahala ambako kuna mmoja anapanda, kuna mwingine anayeshuka. Kama hujui hekima, jifunze kwa Sauli na Daudi. Mungu amwambia Samueli, kwa nini kumlilia Sauli wakati mimi nimemkataa? Chukua pembe yako, enda kwa mzee Yese, nimejitwalia kule mfalme. Tangu siku alipopakwa mafuta Daudi, umaarufu wa Sauli ukaanza kupungua, hata kupigana vita kukaanza kuisha, uwezo wa kupigana vita ukapungua. Majeshi wanatukana, wanaambiwa ninyi majeshi ya Sauli hawafanyi chochote. Daudi aliyekuwa amepakwa mafuta akatoka nyikani kule, anakuja kwenye uwanja wa vita, majeshi ya Sauli wapo tu. Nini? Sauli ameanza kushuka. Neema ya Mungu imeshatoka kwenye maisha yake, imehamia kwa mtoto aliyeko kondeni, Daudi. Alipokuja kwenye uwanja wa vita Daudi, jiwe moja tu lilikuwa linatosha kumwangusha Mfilisti. Sikiliza wanawake wanavyoimba. Daudi ameua makumi elfu wake, Sauli ameua elfu tu. Sauli badala ya kuangalia neema iliyoko juu ya Daudi na kuangalia ni wapi amekosea, akaanza vita na Daudi. Hakuna sehemu ambako Sauli hakumkimbiza Daudi, lakini neema ya Mungu ilikuwa juu ya Daudi, imeondoka juu ya Sauli. Hakuweza kumuua mpaka siku ambavyo Sauli alivyojitia ukichaa, akaenda vitani mwenyewe, akapigwa mshale akafa. Daudi hakumuua. Hii inamaanisha nini? Tunapokwenda kuomba neema ya Mungu leo, kuna watu ukiwa unapanda wao watashuka. Hujanielewa? Kwamba neema ya Mungu ikiongezeka juu ya maisha yako, kuna wengine wanajiona leo wako juu, they will go down to the bottom. Kwa sababu kuna kanuni ya Mungu ambayo haiwezi kuruhusu watu wawili wakae juu. Lazima mmoja aliyoko juu ashuke ili uchukue nafasi yake. Lakini nafasi hiyo naichukuaje? Kwa kumlilia Mungu. Neema ya Mungu ikae kwa wingi ndani yetu. Neema ya kuongezeka ikae kwa wingi ndani yangu. Neema ya kuinuliwa ikae kwa wingi ndani yangu. Neema ya kufariji ikae kwa wingi ndani yangu. Neema ya kuinua, neema ya kutajirisha ikae kwa wingi ndani yangu. Waliokalia utajiri waanze kushuka chini. Na jioni leo neema ile ikishuka, watashuka kwa nguvu chini. Yoyote aliyejidai juu yako atashuka mpaka chini ya miguu yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema ya kuwainua walioko chini waende juu na walioko juu washuke chini. Kuna neema ya kuvunja malango ya gereza, kama Paulo akilia mbele za Bwana, kama Paulo na Sila wakimsifu Mungu baada ya kupigwa mapigo mengi. Huwa kuna neema ya kumfanya mkuu wa gereza aliyekufunga anyenyekee na kuuliza, nitendeje bwana zangu? Aambiwe, mpokee huyu Yesu ambaye ametikisa misingi ya uovu, akafungua milango ya gereza, akalegeza vifungo, na ndi yetu watu hawakukimbia. Kwa nini? Ukifika mahali neema ya Mungu ikiwa juu yako, hata kama kuna kifungo kinatikisika, kile kifungo kinakatika. Kuna vifungo havikatiki kama hamna neema ya Mungu. Paulo pamoja na mwiba aliyokuwa nao, Pamoja na magumu aliyokuwa nayo, pamoja na vita alizozipitia, alikuwa akigeuka akisema mtoke huyu, pepo anatoka. Akiwa gerezani haombi kama wewe. Maombi uliyoomba ni mengi sana. Badala ya kuomba katika jina la Yesu, ninatikisa misingi ya gereza, ninaivunja misingi, na misingi bado ipo tu. Akawaza, I'll use a different style. Hallelujah. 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 Lord, we thank you. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Lord, I love you. Oh, Jesus, I love you. Oh, Lord, Lord, I love you. Lord, I love. Hebu imba hallelujah. Hallelujah. Simama pale ulipo tuimbe huo wimbo. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Endorokota ya mashelelelele.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Yes,
Hallelujah. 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 Malaika wanasema haleluya, haleluya. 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 Bwana unaweza, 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 unaweza,
Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimeisikia sauti yako, nimeisikia kunena kwako. Ninaomba leo kwa jina la Yesu, neema yako ijaze maisha yangu tena. Kila sababu iliyonikausha na kuondoa neema yako juu ya maisha yangu, leo ninaiondoa sababu hiyo katika jina la Yesu. Ninakana kila sababu iliyoondoa neema ya Mungu juu ya maisha yangu. Jambo lolote linaloondoa neema ya Mungu juu ya maisha yangu, ninalikataa jambo hilo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwepo dhambi inayoondoa neema ya Mungu juu ya maisha yangu, makosa yangu yaliyoondoa neema ya Mungu juu ya maisha yangu, dhambi yangu juu ya maisha yangu, uovu wowote ulioondoa neema ya Mungu juu ya maisha yangu, leo ninaitubu, ninatubu. Naomba Baba unitakase kwa damu ya Yesu, unitakase kwa damu ya Yesu, unitakase kwa damu ya mwanakondoo. Leo ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa katika Torati, karibia vitu vyote utakaswa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo. Damu ya Yesu huondoa dhambi. Damu ya Yesu huondoa makosa. Damu ya Yesu huondoa uovu. Uovu wa kila aina unaondoka juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninaondoa uovu, ninaiondoa dhambi, ninaiondoa makosa kwa damu ya Yesu. Ninayafuta makosa, ninaifuta dhambi, ninafuta uovu juu ya familia yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu. Ninaondoa ule uovu uliotendwa kazini kwangu kwa damu ya Yesu. Ninaondoa ule uovu uliotendwa kwenye biashara yangu kwa damu ya Yesu. Ninaondoa uovu uliotendwa kwenye huduma yangu kwa damu ya Yesu. Kila sababu iliyoondoa utukufu wa Mungu na neema ya Mungu juu ya maisha yangu, leo ninaondoa hiyo sababu moto kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaiondoa hiyo sababu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa maana umenirehemu. Asante Baba kwa maana umenisamehe. Asante Baba kwa maana umenitakasa. Sasa ninaomba neema yako ikae kwa wingi katika maisha yangu. Neema yako ikae kwa wingi katika familia yangu. Neema yako ikae kwa wingi katika mambo yangu yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako iongezeke kwenye mahusiano yangu. Neema yako iongezeke kwenye biashara yangu. Neema yako iongezeke na kuzidi sana katika huduma yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kumwambia Mungu sasa neema yake iongezeke na kuzidi kwenye mambo ya maisha yako ambako unahitaji neema ya Mungu. Wengine wanahitaji neema kwenye familia, wengine wanahitaji kwenye afya, wengine wanahitaji kwa watoto wao, wengine wanahitaji kwenye biashara, wengine wanahitaji nyumbani, wengine wanahitaji kwenye familia, wengine wanahitaji kwenye huduma. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Eriaboseteleboshikalaba, Eriapataraba shandeleborikalaba, Eriabosekeleborikalaba, Eriapataraba shandelele, Eriabosekeleborikayamama, Eriabashakalabarende, Eriabosekeleborikalaba, Eriabosekeleborikalaba, Eriabosikalalaborindere, Eriabosekeleborikalaba, Eriabosekeleborikalaba, Eriaboseteleboshikalaba, Eriabosekemorika shando, Iriaboseteleborikalaba.
Indukusatili kapara baba Rada bandiko shaba eriana maseketi randu kopo shababa eriana maseketi. Tunahitaji Bwana neema yako. Eriana bashando kosata imana makoza baba eriana masekete, mahala ambapo hatukustahili lakini ni kwa neema yako tu. Irabakashara baba eriana masekete rautokoshamba baba indamasaka para baba eriana masekete yanduko shababa eriana masekepere baba eriana bashato koraba irimanduku sababa, mahala ambapo Bwana tulitakiwa kusema lakini ni kwa neema yako tu. Eriabashaba rimanda masekete yanurubu shababa eriana masekete, hatukuwa na tabia zisizofaa rimanda bashaba, lakini ni kwa neema yako tu. Eriana masekete induna makapara baba, kama ulivyosema wewe unapendezwa na moyo rimanda bashababa riabashatekepe yanurumu shababa. Lakini jioni ya leo Bwana tumekuja kwenye madhabahu yako, tumekuja kwenye madhabahu yako. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakanyenyekeza na kuomba rima shababa na kunitafuta uso wako reba shababa eriada basekete na kuziacha njia zao mbaya randa masakapa eriada basekete randurumu shababa. Yamkini tuliomba lakini hatukupata neema, hatukupata neema ya kuvuka rimanda basekete rima shanda baba eriada masanduko shababa. Tulifanya kwa akili zetu kama alivyosema, amelaaniwa mtu ule amtegemea mwanadamu, tuliwafanya kuwa kinga yetu na mioyo yetu, ikiwa tumekuacha wewe rima na masakata eriada bashando eriada basekete. Lakini Bwana tumetambua rima na masekete, kama ulivyosema, ndipo utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafuata maagizo ni kuagizao leo. Tumesikia Bwana, tumesikia Bwana yale maagizo ambayo umetupa siku ya leo. Randa mashaba eriada basekete imanduro mashababa randa masekete. Hatukutaka, tulikwenda kwa mioyo yetu, tulikwenda kwa akili zetu, tulitakiwa tuhitaji neema, tuhitaji neema, neema kama ulivyosema, neema iokoa wanadamu wote imefunuliwa. Rimanda masekete eriabashaba yatufundisha kukataa ubaya barabashekete. Hatukujua ule ubaya tulioutenda, hatukuwa na neema ya kutustahilisha mahala ambapo hatukustahili. Rikaparababa eriana masekete eriabasharababa randokosate eriana mandokosata. Lakini Bwana jioni ya leo tumekuja kama watoto wako rimanda mashekete, kama ulivyosema, yeye aniaminiaye mimi rimanduko shababa eriana masete randukusata warabashababa eriana mandokosete. Baba, neema yako, neema yako kwenye familia, neema yako kwenye huduma, neema yako kwenye kazi, neema yako kwenye kuimba kwetu, neema yako kwenye kutenda kazi yako kwa ipasavyo. Barabashete eriana basando eriana masakata. Baba, tunahitaji neema yako, neema yako jioni ya leo, neema yako kwa watoto wetu, neema yako kwa familia zetu. Randa mashekete, tulipambana kwa kuwaza kwetu, tumetumaini akili zetu, hatukukutegemea wewe, lakini neema yako, neema yako inatuokoa. Radabasete eriadabashanda erianamasekete randokoshaba eriadamashandonama erianamasekete. Baba, Baba, tumekuja tena kama watoto wako kuhitaji neema yako, neema ya kutuvusha, neema ya kutuongoza, neema ya kupiga hatua. Eriabashanda eriakaparababa erianamasate eriandunumushababa erikaparababa erianamasekete. Kwenye huduma tulihitaji neema yako, kwenye kazi tulihitaji neema yako, kwa watoto tulihitaji neema yako, kwenye kanisa tulihitaji neema yako ili tuweze kukuona ukitenda. Eriabashababa erikaparababa eriandunusate ekaparamandunama erianamasekete. Baba, Baba, tumekuja tena ili tuhitaji neema yako, neema yako kwenye familia yangu, neema yako kwa watoto wetu, neema yako kwenye vizazi. Eriabashada ekaparamando erianamasekete. Baba, tumehitaji neema yako, Neema yako, neema yako, neema yako imefunuliwa. Neema iokoae wanadamu wote imefunuliwa. Rekapanando eriadabasekete, ambayo neema yatufundisha kukataa mabaya, yatufundisha kuenenda kwenye njia zisizofaa. Eriabasato engabaramandonama erianamasekete shandukusata eriabashe Rando kosata baba rianda masekete riada bashana ba rika parababa rimanda mashando eriaba shada baba eriaba sekete baba, kwa neema yako rika parababa rinduna mashede eriaka parababa, kama vile Daudi ulipompa uweza kwa neema yako akampiga yule Mfilisti rinda masekete. Baba, tunahitaji neema yako ya kuwashinda adui zetu, neema yako ya kushinda majaribu. Rimanda masekete eriaba shada baba rindo kosata, tulihitaji neema yako ili tuongoze kwenye kila jambo. Barabasekete eriabashando nama rikaparababa, kama alivyosema naye Yesu akazidi kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Eriabashanda rikaparamanda eriadabashando naba barababashete. Baba, kwa neema yako, kwa neema yako jioni ya leo, kwa neema yako siku ya leo, kwa neema yako siku ya leo itaniongoza. Rina masekete, umesema nitakufundisha. Rimanda bashababa randa kaparababa rikaparande eriadabasete eriabasharababa. Kwa neema yako leo, kwa neema yako tunavuka leo, kwa neema yako tunavuka. Baba, tunahitaji neema yako mara ambapo hatukustahili, lakini utustahilishe tena. Eriabasharababa, kwenye kazi, anayetaka kazi Bwana, kwa neema yako leo akapokee. Barada ukosata eriabasharababa rimanda basete eriabasharababa rando kosata erianamandereko shababa imanda mashanaba erianamasete eriabashatokosata. Baba, kwa neema, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako rinda wasekete. Imeandikwa, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Eriada kosata eriada bashedere rando kosata. Baba, tulitenda visivyofaa, lakini kwa neema yako tulitenda kwa wasiofaa, lakini kwa neema yako leo yatusamee. Leo ya neema yako inatusamee. Neema yako imeachiliwa kwetu, yatufundisha na kuacha na kuacha na kuacha yote. Barabasete eriabashana baba rikaparamando. Baba, tumekuja tena kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako ya ufufuo na uzima jioni ya leo Bwana, kuhitaji neema. Rabashando
Hebu nisikilize. Inawezekana kwa hapa mtu achilia, Mungu anaachilia neema ya kuachilia, ya kuachia moyo uwe huru, ya kuachilia mambo yaliyopita, ya kuachilia yale machungu. Hebu lia mbele za Mungu, mwambie Baba, ninaomba neema ya kuachilia, kwa sababu neema hiyo ndiyo itakayo kusababisha uvuke uende hatua nyingine. Hatua zako zimevurugika. Kila wakati unapojaribu kuchukua hatua inaharibika, kwa sababu huwezi kuachilia. Yule aliyekutenda mabaya alishasahau, alishaendelea na maisha yake, alishaendelea na mambo mengine, na mambo mengine magumu yalishamtokea. Wakati mwingine ukawa unafurahi anapopatwa na mabaya, lakini wewe umeshindwa kumwachilia. Hebu mlilie Mungu, mwambie nipe neema ya kuachilia. Nataka leo mtu utoke hapa na moyo wako umekuwa mwepesi. Nataka utoke mahali hapo umetoka na moyo mweupe kabisa, moyo wenye uwezo wa kufanikiwa, moyo wenye uwezo wa kusonga mbele, moyo wenye uwezo wa kuubeba hatua ya utukufu inayokuja. Nenda mbele za Mungu, mwambie naomba neema ya kusamehe, naomba neema ya kuachilia. Heroboshendele katarababa hendoroko bashendelele boseterere hendoroko shakalala barendelele boseterere hendoroko terashandelele bosekerere.
Baba, tunahitaji neema yako, neema ya kuachilia. Irianda kapara da dokositi irianda kapara raba shadaraba irindokositi ribahandaraba.
Neema kuachilia, mwambie nahitaji neema ya kusamehe.
Baba, tumekuja kwenye madhabahu yako Bwana, neema ya kuachilia, neema ya kuachilia wale ambao Bwana wametukosea.
Mwambie nahitaji neema ya kuachilia, neema ya kuachilia walionikosea, neema ya kuachilia walionitenda mabaya.
Imanda kosetiri baraba baranda na makosata iriana masete.
Mwambie kwa bidii, mwambie, mwambie neema, Rokotare.
Bwana, Bwana, ili Ile neema ambayo nilibeba, niliwaweka watu kwenye moyo wangu rimanda basekete, kama ulivyosema shina la uchungu lisije likachipuka kwa sababu ya watu ambao nimewaweka kwenye moyo wangu, kwa sababu ya matendo niliyowatendea kwa kutokujua, lakini leo hakuwepo mahala hapa. Eriadabasete Bwana, Bwana tumekuja kwa moyo wa kutubu tena. Eriadabasando erianamandoko sataraba eriadabasatokoshababa erianamasekete Baba, no tunaomba, tunaomba neema ya kuachilia, moyo wa kuachilia Bwana. Yamkini maombi yetu yamekuwa ni ukuta kwa sababu ya yale ambayo tuliyaweka kwenye mioyo yetu yakachipuka kama shina la uchungu. Eriadabasete randokosara Baba baradabasekete Baba, tunaomba tusamee Baba, tunaomba tusamee, tuvue mavazi ya uchafu. Eriabashandaba ekapara Baba eriandokosataraba erianamasekete, kama ulivyosema katika Torati, karibia vitu vyote usafishwe kwa damu, na pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo la dhambi, hakuna ondoleo la dhambi. Yamkini kuna watu tuliwatendea mabaya bila kuwaza, kwa kuwasema, kwa kufikiria, lakini Bwana, neema yako, neema yako jioni ya leo, neema yako jioni ya leo itusaidie, neema yako tusaidie kuachilia yote, kuachilia yote kwenye mioyo yetu, kwa watu wetu, kwa ndugu zetu. Tulisema lakini hatukujua. Yamkini tunavyotendewa, yamkini yanayotupata ni kwa sababu hatukuachilia watu kwenye moyo wetu. Yamkini yanayotupata hatukuachilia watu, lakini Bwana, jioni ya leo Bwana, neema yako itufaidie, neema yako ituongoze, neema yako tusaidie kuachilia ili tuweze kusameheka, ili tuweze kusamehewa Bwana, ili tuweze kusamehewa Bwana. Eriadabashara inabasekete. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Eriadabasando ekaparababa erianamasantoraba inamasekete. Baba, tunaomba kwa ajili ya neema yako, neema yako kwa wale watu ambao mimi niliwabeba, kwa wale watu ambao niliwasema, kwa wale watu ambao niliwasema bila kujua. Yamkini Bwana, yamkini Bwana nimekwenda kwa ugumu kwa sababu ya neema, kwa sababu ya kutokuwa na neema, kwa sababu ya kutokuwa na neema. Lakini tumetambua jioni ya leo, jioni ya leo kwenye madhabahu yako eriadabasete randukushababa wararabakapa eriadabasekete, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, neema yako kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu. Eriadabasete randukusata, walitutendea mabaya lakini walikuwa wanastahili kulipwa, lakini tukawalipa. Eriadabasata baranaba eriadakaporana irasete yenwana mando sababa eriana manderere ikapara baba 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 irakapara baba baba, tumekuja kwenye madhabahu yako iriadabasete Baba, kuachilia, kuachilia wale wote, kuachilia wale wote kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu kuwatendea mabaya. Eriadabasato erakoparaba Iriadalababa, Iriadabashadababa, Imandama Kosata, Iriadabasete, Irikapundaba, Eradababasete. Bwana, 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 Eradakaparababa. Imeandikwa, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa. Iriabashababa, Irianamandokosata. Baba, kwenye kinywa changu tulisema maneno yakawa mwiba kwetu, yakawa mwiba kwetu, yanatembea na sisi. Arakoparaba, Iriadabasete. Baba, nipe neema ya kwa Baba arada baba sando eriabasete, moyo wa ibada arada kapa eriadabashababa eriadabasekete. Tuliwatendea watu wakalia kwa machozi, wakalia kwa machozi kwa sababu ya matendo yangu. Iriamando sata ira tatanaba erianamandoraba eriabashababa, kwenye madhabahu yako siku ya leo Bwana, sitaki kutoka hapa bila kuachia neema, bila kuachia neema. Arushaba baruga taba she Adonai araka paraba eriana mando sata rana mashebebe eriana mashana eriana mando kusata eriaka paraba. Kwenye moyo wangu Bwana, kwenye moyo wangu ukasema moyoni mwako nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi, lakini moyo wangu uliwabeba watu pasipo kujua, pasipo kujua. Eriabashaba eriana mando kusata. Leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana nimekuja, leo Bwana tumekuja ili utusamee, ili utusamee, ili utusamee. Rako paraba eriana mando sata waraba shababa eriana mandaka Poraba wararababa sete randukusata Aranda bakapa eriabasekete. Safisha nafsi yangu Bwana, safisha moyo wangu Bwana, safisha macho yangu Bwana, safisha mikono yangu Bwana, mikono iliyomwaga damu, mikono iliyomwaga damu. Arabasete randukusata yamkini tulimwaga damu. Ranabaseterere randukusha baba ranamakoka paraba bararabasete tulimwaga damu. Leo damu inanena, leo damu inasema. Arabasete randukusata tulienda kwa waganga ranababaseterere randukusababa eriamanda basekete. Lakini Bwana tupe moyo wa kuachilia, moyo wa kuachilia. Ranabaseterere wale ambao hatukuwastahili. Ranabashaba eriamandokosata orabasherere eriamanda baba bararabaseterere. Yamkini hatukupokea miujiza, si kwa sababu Mungu hautendi, ila unatenda, lakini kwa sababu ya mioyo iliyokuwa ngumu, kama ulivyosema akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Arabasete arokosha baba eriamanda masekete, kama ulivyofanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Arabasete Baba niondolee moyo wa jiwe. Barondokosata eriabashababa erianamaseterere randukusaraba arabasharaba eriadosata imanda eriabasherere erianamandaba. Baba moyo wangu usibebe mabaya, moyo wangu usibebe mabaya. Leo natubu tena, natubu tena. Eriabasekete imeandikwa, njooni, njooni tusemezane, asema Bwana. Baraba sheterere barandukusata beriamandukusata iriamandunama baraba sherere iriamandama kaparababa baraba sete iriabandukusata irimandama shebebe eriabasarababa. Baba, kwa sababu ya kumwaga damu akaambiwa Kaini, akaambiwa na Mungu, kwa nini damu ya ndugu yako inanililia? Ribashababa, kwa sababu Kaini alimwaga damu. Eriabasekete yamkini tulimwaga damu. Eriabashababa eriandokosata. Baba, tunaomba kwa ajili ya mikono yetu, kwa ajili ya viungo vyetu. Erimandukusata eribasha.
Hebu kila mtu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninao wajibu wa kusamehe na kuachilia. Baba, ninaomba neema ya kusamehe na kuachilia iwe juu yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kuanzia leo ninapokea neema ya kusamehe, ninapokea neema ya kuachilia katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wote waliozuia neema ya Mungu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, yeyote aliyekaa ndani akaizuia neema ya Mungu, ikiwa ni mwanadamu, yakiwa ni mashetani, ikiwa ni majini, leo ninayaamuru kwa jina la Yesu, ng'oka, ng'oka, nenda, ng'oka, mwache, huna nafasi juu yake tena, kwa jina la Yesu. Roho za wanadamu, roho za mizimu, roho za mashetani zinazosababisha neema ya Mungu ikimbie kwenye maisha yako, zinazosababisha uchungu ukae ndani, leo kwa jina la Yesu na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto. Ninaunguza uchungu wote, ninachoma uchungu huo kwa moto, moto. Hebu sema moto, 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 moto. Ninaunguza kila uchungu na uyeyusha kwa moto. Ninaagiza neema ya ajabu, neema ya kuachilia, neema ya kufungua vifungo, neema ya kuwashinda maadui, neema ya kuwakimbiza wanaokukimbiza, neema ya kuwageukia maadui kuwapiga.
Neema yake inatosha. Hebu sema neema yako Baba inatosha. Sema Baba, neema yako inatosha. Sema napokea neema ya kushinda na kuvuka kila mipaka kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Uchungu umeyeyuka kwa jina la Yesu. Dharau imeyeyuka kwa jina la Yesu. Milima imeyeyuka mbele yako kwa jina la Yesu. Vilio vimekoma kwa jina la Yesu. Vilio vimekoma kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana imeshuka jioni ya leo. Neema hiyo iwe pamoja nawe, ikulinde, ikutunze, ikuhifadhi siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Hebu tumtolee Mungu sadaka zetu kwa haraka. Alafu leo tutakuwa na mkesha. Kwenye mkesha ule tutaita kila kilichochukuliwa kitarudi leo. Neema ya kuwafungua watu iwe juu yako. Neema ya kuwafunga waliokutesa iwe juu yako. Neema ya kuwaleta watu kwa Yesu iwe juu yako. Rekata mashandorobosika. Indoramashekelelebosindorobosika. Na la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Juu ya ile neema ninaiongeza sadaka yetu. Juu ya ile neema tunakutolea sadaka yetu kwa moyo wa kupenda. Juu ya ile neema tunaongeza shukrani, tunaongeza zaka zetu katika jina la Yesu. Karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu.
Neema ya Mungu
Ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu.
neema ya Mungu
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu,
inauisha roho yangu, inakusifu,
ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu.
mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu,
Nainua juu,
ninakusifu.
ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu.
Neema ya Mungu
Neema ya Mungu
ni kubwa mno,
ni kubwa mno, inauisha roho yangu,
inauisha roho yangu, inakusifu.
ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu. Baba, katika jina la Yesu ninawabariki watoto wako jioni ya leo. Wale ambao wanabaki kwa ajili ya kukesha na kukuomba, Ninaomba neema ya kukesha na kuomba iwe juu yao. Na wale ambao wataondoka kwenda kwenye hema zao mbalimbali, ninaomba neema yako iambatane nao. Yule malaika mwenye upanga wa kuwalinda, malaika mwenye kuwaokoa na uovu, malaika mwenye kuwafanyia wepesi wa moyo, malaika yule wa kuondoa mizigo mabegani, ambatane nao. Neema ya kuachilia, neema ya kusamehe, neema ya kuitua mizigo iwe juu ya maisha yao. Zaidi ya yote, ninaomba neema ya kuinuliwa, neema ya kubeba huduma kubwa iwavae kama vazi. Na mwingine yeyote atakayeingia katika nyumba hii, Baba, ninaomba neema yako imvae kama vazi, neema ya kuomba, neema ya kukutafuta uso, neema ya kuwaombea ndugu zetu, neema ya kuwaleta watu kwenye ufalme wako, imvae kila mmoja kama vazi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Basi kwa wale ambao tumejipanga kwa ajili ya mkesha, basi tutafute angalau kikombe cha chai.